Mtazamaji wa ITV, karibu katika kipindi cha IJUESHERIA, kipindi ambacho kinaelimisha juu ya sheria mbalimbali za Tanzania. Leo tunakwenda kuangalia juu ya sheria za mirathi.
Lengo la kuzungumza sheria hii ni nini?
Dhumuni hasa la mada hii ya leo ni kuelimisha juu ya taratibu za mirathi pindi pale inapotokea mtu amefariki, nini kifanyike na hatua gani zifuatwe. Na pia takwenda kuangalia utaratibu wa kufungua mashauri mahakamani, lakini pia tutaenda kuangalia juu ya utaratibu wa kugawa mali alizoziacha marehemu.
Baada ya shauri kufunguliwa mahakamani, nini kinatakiwa kufuatwa?
Hatua ya kwanza kabisa pindi inapotokea mtu anapofariki, ili kuweza kufanya utaratibu wa mirathi ya marehemu huyo ni wanaukoo kuketi na kufanya kikao cha ukoo, ambapo katika kikao hicho wanaukoo wanampendekeza mtu au watu watakaosimamia mali ya marehemu kama wasimamizi wa mirathi. Na baada ya kikao hicho wanaukoo wakishaketi wanaandaa kitu kinachoitwa muhtasari wa kikao, ambacho muhtasari huo utakuwa umesainiwa na wajumbe wote na tarehe husika na watu hao waliopendekezwa kwenda mahakamani kuomba usimamizi wa mirathi ya marehemu. Baada ya kuwa wanaukoo wameandaa muhtasari, basi hatua inayofuata ni kwenda kupata cheti cha kifo katika mamlaka ya RITA, na baada ya kuwa cheti hicho cha kifo kimepatikana kikionyesha marehemu, majina yake, alifariki lini, basi ndipo sasa naweza kwenda mahakamani kwenda kuomba usimamizi wa mirathi ya marehemu husika. Na hii itategemea sasa kama marehemu labda alifariki akiwa ameacha wosia ama hakuacha wosia, na kama aliacha wosia, kama ametaja watu ambao angependa yeye waweze kusimamia mirathi yake. Na pia kama hakutaja, kama kwenye wosia wake anaweza kama ameandaa lakini pia hakumtaja mtu yeyote aweze kusimamia mirathi. Kama itatokea basi alimtaja mtu kwenye wosia, ata mtu huyo basi atachukua wosia huo pamoja na nyaraka zingine kwenda mahakamani kufungua sasa shauri ili aweze kuomba usimamizi wa mirathi ya marehemu husika. Baada ya kuwa shauri sasa limefika hatua ya mahakamani, limefunguliwa, na sasa utaratibu ni kwamba tangazo litatolewa ambalo litachapishwa katika magazeti yanayopatikana nchini Tanzania, ikiwakaribisha watu wote ambao wana interest katika mirathi ya marehemu husika waweze kujitokeza kama mtu ana mapingamizi yoyote juu ya mtu huyo aliyeomba usimamizi wa mirathi ya marehemu husika. Na ikiwa basi kama kuna mapingamizi yatakuwepo mahakamani, mtu yeyote anaweza kujitokeza akipinga akiwa na sababu za msingi kwamba kwa nini mtu huyo aliyeomba usimamizi wa mirathi asiweze kupewa. Basi mahakama itayasikiliza mapingamizi hayo na kuyatolea uamuzi kadri inavyoona inafaa. Na mwisho katika hatua ya mahakama, mahakama itatoa amri sasa ya kumteua yule aliyeomba, kama kutakuwa kuna pingamizi au kutakuwa hakuna pingamizi, watateuliwa au atateuliwa msimamizi wa mirathi ya marehemu husika, ambaye kuanzia hapo sasa atakuwa na nguvu za kisheria za kuweza kusimamia mirathi ya marehemu, kuzigawa mali zake kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi, lakini pia Kuweza kulipa madeni kama yalikuwepo ambayo marehemu aliyaingia, mfano kipindi anatibiwa hospitali, lakini baada hata ya kufariki kwake, mfano kama gharama za mazishi, lakini pia kama kulikuwa kuna kesi labda mahakamani ambazo msimamizi wa mirathi aliziendesha kwa niaba ya marehemu, gharama hizo zitatolewa katika usimamizi huo katika mirathi ya marehemu husika. Na chochote kitachobaki basi, kama kuna wadeni watu walikuwa wanamdai marehemu, nao watalipwa na msimamizi wa mirathi. Basi kitakachobaki kitagawiwa kwa warithi wanaostahili kwa mujibu wa miongozo mbalimbali.
Nani anatakiwa kuomba kuwa msimamizi wa mirathi?
Si mtu yeyote tu anaweza kwenda mahakamani kwenda kuomba usimamizi wa mirathi ya marehemu. Wanaoweza kwenda kuomba ni endapo kama mtu husika alipendekezwa na kikao cha wanaukoo, lakini pia endapo kama mtu huyo au watu hao wametajwa na wosia wa marehemu kwamba angependa watu hao waweze kusimamia mirathi yake pindi yeye atakapofariki. Lakini kuna mazingira mengine ambayo mali ya mtu inaweza aliyefariki ikawa haijulikani ni nani ambaye anafaa kuirithi, ama ipo lakini ipo katika hatari ya kuharibiwa na bado haijajulikana inatakiwa irithiwe na nani. Kwa mazingira hayo, yupo afisa wa serikali anaitwa Administrator General, anaweza kwenda mahakamani kuomba naye aweze kupewa usimamizi wa mali zenye mazingira kama hayo, na endapo basi mahakama itajiridhisha, itaweza kumpa pia naye nguvu za kisheria za usimamizi wa mirathi na ataweza kusimamia mirathi husika.
Je, utaratibu wa kuandaa muhtasari wa kikao cha ukoo upo kisheria?
Ni utamaduni au ni mazoea ambayo yamezoeleka, lakini si takwa la sheria, lakini ni utamaduni ambao unaendelea na mahakama ina mara nyingi unatakiwa kuendelezwa, kwa maana ya kwamba unaisaidia mahakama kupunguza mapingamizi mahakamani. Maana kama wanaukoo wote watakuwa wamekaa kwenye kikao husika na kila mwanaukoo akawa ameshiriki kwenye kumpendekeza mtu ambaye anatakiwa aende kuomba usimamizi wa mirathi, basi hatutegemei hapo baadaye miongoni mwa wanaukoo wale wale atajitokeza mahakamani kwenda kupinga kwamba huyo mtu aliyekwenda kuomba usimamizi wa mirathi asiweze kupewa usimamizi wa mirathi husika aliyokwisha kuiomba.
Haki za wanawake katika mirathi ni zipi?
Mambo ambayo yanaratibu mirathi nchini Tanzania, zipo sheria mbalimbali. Miongoni mwa sheria hizo ni sheria za kimila, tangazo la serikali nambari 4 ya mwaka 1963. Katika sheria hizi kuna kipengele katika sheria hizo zinasema kwamba mwanamke anaweza kutumia tu ardhi ya ukoo, lakini haruhusiwi kuiuza kwa namna yoyote ile. Kwa hivyo tunaona kipengele hiki cha sheria ni kama vile kinambana mwanamke, hakileti usawa wa kijinsia baina ya mwanaume na mwanamke. Na mfano wa sheria hii ambayo iliweza kuleta tatizo kidogo ni wakati ambapo mwanamke mmoja ambaye alirithi ardhi ya ukoo na baadaye sasa alipokuwa mzee akataka kuiuza. Lakini baadaye akajitokeza mwanaukoo mmoja kwenda kumpinga mahakamani kwamba ardhi ile ni ya ukoo na yeye ni kama mwanamke, tamaduni za kabila ile halimruhusu kuuza ardhi ya ukoo, ila tu anaruhusiwa kuitumia. Kesi ile ikasikilizwa kuanzia ngazi za chini na hatimaye iliyofika Mahakama Kuu, tunaona ya kwamba mahakama iliweza kumpa mwanamke yule haki yake, kwamba sasa zile tamaduni ambazo zilionekana kama zina wanyima wanawake haki ya kurithi, jaji katika kesi ile akatafsiri na kwamba sasa kwa sababu zinakiuka ibara ya katiba ya 13 ambayo inasema basi mtu Hatakiwi kunyanyapaliwa kwa namna yoyote, aidha kwa kijinsia. Kwa hivyo akaruhusiwa mwanamke yule kuweza kuitumia ardhi ile na kuiuza kwa namna ambavyo alitaka, na yule ambaye alikwenda kupinga basi akapewa nafasi ya kuweza kuikomboa kwa kumlipa yule mama. Kwa hiyo tunaona yalikuwa ni mabadiliko makubwa sana katika mambo ya mirathi nchini Tanzania, na sasa haki za wanawake zikawa sasa zinazingatiwa na sheria zile za kimila ambazo zilikuwa zinakiuka haki hizo ni kama sasa zikawa hazizingatiwi na kwa uzito na mahakama za nchini Tanzania.
Nafasi ya wakili katika masuala ya mirathi ni ipi?
Wakili anaweza kukusaidia kuweza kupanga mirathi yako pindi ukiwa hai, kwa maana ya kwamba anaweza kukushauri namna ya kuandaa wosia, namna gani pengine unaweza kugawa mali zako ukiwa hai, kwa mfano kwa njia ya zawadi. Lakini pia unaweza ukaanzisha taasisi kama labda trust, ambapo ungependa wakati wewe pindi utakapofariki iweze kusimamia mali zako au kwa watoto utakaowaacha wakiwa wadogo, endapo hadi watakapofikia umri wa utu uzima. Lakini pia wakili atahusika katika mambo ya mirathi pindi mtu anapokuwa amefariki, kwa maana ya kuandaa nyaraka, kwenda mahakamani kuweza kusaidia juu ya upatikanaji wa barua za usimamizi wa mirathi. Na hivyo sasa ni swala ambalo tu la kuwaasa wananchi kwamba wanaweza kuwaona wanasheria wakawasaidia juu ya kupanga mirathi zao ili kuweza kupunguza migogoro inayoweza kujitokeza pindi wao wanapokuwa wamefariki bila kuwa wamepanga mirathi zao walipokuwa hai.
Je, ni yapi majukumu ya msimamizi wa mirathi?
Tukumbuke tu mahakama haina wajibu wa kugawa mali za marehemu, lakini mahakama kazi yake ni kumteua tu na kumpa nguvu za kisheria huyo msimamizi wa mirathi aliyeenda mahakamani kuomba. Baada ya kuwa sasa amepata nguvu hizo za kisheria, anaweza sasa kuanza kugawa mali za marehemu ambazo yeye wakati anakwenda kufanya maombi ya kupewa nguvu hizo za kisheria aliziorodhesha katika fomu za mahakamani kwamba hizo ndizo jumla kuu ya mali ambazo marehemu alikuwa ameziacha. Mali hizo zinaweza zikawa zinahamishika na zingine zinaweza zile ambazo hazihamishiki, mfano ardhi, shamba na maendeleo yoyote ambayo yanaweza kuwa yamefanyika kwenye ardhi. Msimamizi wa mirathi sasa anapokwenda kugawa mali zilizoachwa na marehemu, anakuwa anaongozwa na miongozo mbalimbali. Miongozo hiyo ni sheria kadha wa kadha ambazo zinatumika nchini Tanzania. Lakini pia msimamizi wa mirathi anaweza kuongozwa na taratibu na sheria za kidini, kama endapo marehemu alikuwa ni mtu aliyeamini katika dini na imani ya Kiislamu. Zipo taratibu na sheria za dini husika kwamba endapo muumini aliyeishi kwa taratibu ya imani ya Kiislamu, basi pindi anapofariki mirathi yake itagawiwa kwa mujibu wa taratibu za dini husika. Kwa hivyo endapo mtu ambaye amefariki ambaye alikuwa ni Muislamu, mfano hawezi kutoa wosia wa mali zake zote, maana yake ni kinyume na taratibu za dini husika. Dini inamruhusu tu kwamba anaweza kutoa mali zake katika kwa njia ya wosia ama wakfu kwa kiwango kisichozidi 1/3 ya mali zake zote. Lakini 2/3 ya mali zake zote zilizobaki lazima zigawiwe kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa na Qur'an tukufu. Na kama basi marehemu sasa labda alikuwa ni mtu wa dini nyingine, pia upo utaratibu ambao utaweza kumuongoza huyo msimamizi wa mirathi aweze kugawa mali zile kwa mujibu wa taratibu hizo, ili basi ziweze kuwafikia walengwa ambao ni warithi wa ambao marehemu aidha aliwakusudia waweze kupata mirathi yake pindi afarikipo.
Je, sheria imeweka kanuni na taratibu za kufuatwa kabla ya kugawanya mali za ardhi?
Tunatambua kwamba nchini Tanzania ardhi zipo za aina tatu. Kuna ardhi ambazo ziko chini ya mamlaka ya vijiji, lakini kuna ardhi ambazo ziko katika hifadhi, mfano hifadhi ya barabara, kuna mbuga za wanyama. Hizo ni miongoni mwa ardhi ambazo ziko kwenye hifadhi, na ardhi hizo basi zinakuwa chini ya mamlaka husika hizo za hifadhi husika. Lakini kuna ardhi ambazo inayofahamika kama general land ambayo yenyewe iko chini ya mamlaka ya rais na anaweza anaisimamia kwa manufaa ya Watanzania wote. Basi endapo marehemu atakuwa ameacha ardhi ambayo sasa imesajiliwa, ina hati sehemu fulani katika mamlaka za ardhi nchini Tanzania. Utaratibu ni kwamba msimamizi wa mirathi kwa mujibu wa sheria ya usajili wa ardhi anatakiwa kwanza, kabla hajaanza kufanya jambo lolote kwenye ardhi ile, aidha kuiuza, kuipangisha kwa manufaa ya warithi, anatakiwa kwanza kwenda kuomba katika mamlaka za ardhi jina lake yeye msimamizi wa mirathi kwa mamlaka ya usimamizi wa mirathi liweze kuingizwa katika rejista ya hati au ya ardhi, na sasa aweze baada ya jina lake kuwa limeshaingizwa ndipo atakuwa na mamlaka ya kufanya jambo lolote halali kwa manufaa ya warithi wa mirathi ile. Kwa hivyo hatua ya kwanza ni yeye ataweza kuwaona wanasheria, watamwandalia nyaraka za kwenda kwenye mamlaka za ardhi, na ataomba sasa huko jina lake liweze kuingizwa katika hati husika, na baada ya kuingizwa ndipo anaweza akafanya kile ambacho ni kwa manufaa ya warithi. Mfano, ardhi ile wanaweza wakataka labda iuzwe ili labda pengine warithi wote waweze kugawana, au wengine wakasema hapana, hawaiuzi, wanataka waimiliki. Mtu ambaye ana mamlaka ya kuhamisha umiliki wa mali aliyoacha marehemu ni msimamizi wa mirathi peke yake. Kwa hivyo baada ya mamlaka za ardhi kuwa sasa zimeshaidhinisha jina la msimamizi wa mirathi liweze kuingizwa katika hati husika, basi hapo msimamizi huyo ataweza tena kuwa na mamlaka ya kuhamisha umiliki ule kutoka kwake kwenda kwa warithi kwa idadi yao ambao watakuwepo, na mpaka hapo sasa mali hiyo husika itakuwa inamilikiwa na warithi. Au pengine msimamizi wa mirathi kama wahusika wanataka labda mali ile iuzwe, aingie mkataba na taasisi fulani, labda aipangishwe, ndipo atakuwa na mamlaka ya kufanya jambo hilo. Kwa utaratibu huo ni wa muhimu sana kwamba mali ya ambayo ina asili ya ardhi haiwezi tu labda baada ya marehemu amefariki basi warithi wakasema labda wanataka waifanyie matumizi tu moja kwa moja bila kuzihusisha mamlaka za kiserikali zinazohusiana na ardhi. Wakifanya hivyo, labda ikiuzwa pasipo kufuata huo utaratibu, itakuwa imekiuka taratibu na mauziano hayo basi yanaweza yakawa yakakosa nguvu za kisheria za kuhamisha umiliki kutoka kwa mtu aliyeuza, lakini pia hata kwa mtu ambaye pia aliyenunua naye atakosa nguvu za kisheria za kupata umiliki halali wa ardhi ile husika.
Kuna aina ngapi za wosia?
Wosia upo wa namna mbili, unaweza kuwa wa mdomo au kwa njia ya maandishi. Wosia ukiwa kwa njia ya mdomo au wa maneno, nao pia una matakwa yake, kwa maana ya kwamba unatakiwa kuwa na mashahidi, na ipo idadi ambayo imewekwa kwamba mashahidi hao wanatakiwa kuwa sio chini ya 4, na miongoni mwao basi wawili wanatakiwa kuwa ni ndugu au wanaukoo wa mtu huyo aliyetoa wosia. Na endapo basi wosia ni umewekwa kwa njia ya maandishi, nao pia una taratibu zake za idadi ya mashahidi, lakini namna unavyotakiwa pia kuandaliwa. Idadi ya chini ya mashahidi waliotakiwa kushuhudia wosia huo Ni wawili, na mmoja miongoni mwa hao shuhuda anatakiwa kuwa ni ndugu wa huyo mtoa wosia. Na kama basi endapo huyo mtu aliyetoa wosia ni mtu ambaye anaweza kuwa pengine hana elimu, labda hajui kusoma na kuandika, basi idadi ya mashahidi ambao wanatakiwa kushuhudia wosia ule inatakiwa kutozidi wanne, na miongoni mwa hao wanne basi wawili wanatakiwa kuwa ndugu za mtu huyo aliyeandika wosia kwa njia ya maandishi.
Umuhimu wa kuacha wosia ni upi?
Kwa nini kuwa umeacha wosia ni jambo la muhimu sana? Kupanga mirathi yako kipindi bado uko hai. Watu wengi katika jamii zetu hasa za Kiafrika wanaona kwamba kuandaa wosia ni kwamba mtu anaweza kawa anajichulia kifo, kwamba mtu anakuwa na hofu pengine nikiandaa anaweza akaondoka kabla ya siku zake ambazo pengine Mwenyezi Mungu alimpangia kuishi duniani. Lakini wosia ni jambo muhimu sana na linaepusha mambo mengi katika jamii. Mfano, migogoro ambayo inaweza ikajitokeza kwa warithi pale pindi mtu anapofariki. Kama mtu akuacha wosia, mambo yanaweza yakawa mengi, migogoro wakaibuka, pengine watu wengine ambao pengine walikuwa hawatambuliki wakadai labda nao wana sehemu katika mirathi ya marehemu, lakini ndugu wengine nao wanaweza wasiwakubali wahusika hao kwa sababu pengine hawakuwahi kuwafahamu, labda inaweza ikatafsiriwa vibaya kama labda ni mtu tu labda ana tamaa labda ya mali alizoziacha marehemu. Kwa hivyo kuandaa wosia ni jambo zuri, linakusaidia wewe kupanga mapema kabisa ukiwa hai kwamba utakapofariki basi mali zako zirithiwe na watu gani, au nani ambao ungependa wewe awe msimamizi pengine wa mirathi yako pindi pale utakapofariki. Wakati mwingine unaweza ukaacha watoto wadogo, labda sasa kipindi hicho unaweza ukamteua mtu fulani ambao wewe unamuona kwamba huyu mtu anafaa kuwasimamia wanangu mpaka pale watakapofikia umri wa utu uzima, watakapoweza kujisimamia wenyewe na mali ambazo wewe kama mzazi ulizitafuta na kuzihangaikia, wakaanza sasa kuzisimamia na kuziendesha kwa manufaa yao.
Je, ushauri wako kwa jamii ni upi?
Ninatoa rai ya kwamba watu wasiogope kuwaona wanasheria, waweze kuwasaidia kuandaa au kupanga mirathi zao pindi wawapo hai. Kufanya hivyo kutasaidia sana juu ya kuepusha migogoro ambayo wewe muhusika wa mali hizo kipindi hautokuwepo duniani. Lakini pili, wosia utasaidia kwamba yale matakwa yako ambayo ulikuwa unayataka yaweze kutimizwa pindi utakapokuwa haupo, kwa sababu kama ulikuwa unapenda basi vitu fulani vifanyike pindi utakapokuwa umefariki na haukuacha wosia, mambo hayo hayawezi kufanyika. Lakini ikiwa basi yatawekwa katika maandishi, katika wosia, na mambo hayo yakawa ni halali, hayako kinyume cha sheria za nchi, basi yataweza kutekelezwa. Lazima ziwepo sababu za msingi za kwamba kwa nini mtu ameamua kumuondoa mrithi katika mirathi yake. Mfano, kama endapo aidha mrithi huyo hakumtunza marehemu huyo pindi alipokuwa hai, labda alimtelekeza wakati wa ugonjwa wake na kumuhudumia, ni sababu ambazo zinakubalika na zinaweza kumfanya mtu aweze kumuondoa mrithi ambaye kihalali alitakiwa kupata urithi huo asiweze kupata urithi husika. Lakini pia tumeona juu ya umuhimu wa kuandika wosia. Na lakini pia kama tulivyoona, wosia unaweza ukawa wa maneno au wa mdomo. Kwamba wosia ni muhimu sana, unasaidia kupunguza migogoro ambayo ingeweza kujitokeza juu ya ugawaji au kuweza kuigawa mali aliyoiacha marehemu kwa wanufaika ambao walikusudiwa. Endapo mtu ameacha wosia, basi anapunguza migogoro hiyo kutokea.
Lakini pia wosia unasaidia yale matakwa ya marehemu aliyoyaweka yaweze kufanyika endapo kama matakwa hayo ni halali na hayavunji sheria yoyote ya nchi. Kwa hivyo sheria hizi za mirathi na taratibu ambazo tumejifunza siku katika mada hii ya leo inakusaidia wewe mwananchi kuweza kuyaangazia mambo haya na uweze kupanga mambo yako, pengine kuandaa mirathi yako pindi ukiwa hai, na ikitokea basi siku moja haupo tena katika dunia hii, mali ambazo ulikuwa umezitafuta na kuzipata basi ziweze kugawiwa kwa taratibu hizo au kwa matamanio ambayo wewe utakuwa umeyaweka katika wosia wako.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.